Nduki kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Langu nafikiria kwamba kando na ile allegation ambayo imepewa Gachagua ni allegation ya ujinga. Gachagua ameiba 1.5.2 billion. Mtu mmoja ameiba zaidi ya almost 80 billion. Huu ni mtu mmoja. So lazima tukubaliane sisi wote tukijadili mambo ya siasa. Ya. Aya, thank you. Thank you, Vance. Unajua kuna vitu lazima tuweke wazi. Hii bunge sio mahali tunajadili ya kwamba mimi ni yatima, mimi nilinyang'anya sijui mali ya nani. Mheshimiwa Deputy President elect, truthful man, Geoffrey Gachagua. Bwana, kama kuna mtu anafaa kuenda nyumbani, Mheshimiwa Rais William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo.
Kabisa, aende. Mechoka na yeye, yeye ndio mwizi.
Na niko na sababu yangu kama mpiga kura.
Yeye ndio mwizi.
Niko na sababu yangu kama mwananchi ya Kenya. William Ruto alituahidi ya kwamba yeye kama rais akichaguliwa, akijaliwa, achaguliwe kama rais wa Kenya wa tano, atahakikisha kwamba mambo ya kutoa kodi, kulipaji kodi, atapunguza, arudishe chini. Huyu ndio rais tangu tukue independent since 1963. Tumelipa ushuru ya hali ya juu kwa serikali ya William Ruto. Na William Ruto kama rais hawezi jitokeza aniambie kama Mkenya ambaye alipo ushuru ya kwamba ushuru ambaye anachukua kwangu anafanya naye kazi gani? Then mtu from nowhere anakuambia Gachagua ni mwizi. Mhalifu ya kimataifa ni Rais William Ruto. Hakuna jinsi rais ambaye alisimama. Tuko na video ya Ruto, si ya Gachagua, wala si ya Mudavadi, wala si ya Wetangula. William Ruto mwenyewe akisema atapunguza bei ya ushuru. Wakati huo Uhuru Kenyatta alikuwa amepandisha ushuru ikafika asilimia 8, 8%. Leo tunalipa 16%. Huoni huyu jamaa anakuibia? Then unaangalia Gachagua kwa sababu Gachagua amezuia kuiba zaidi, sasa anasema Gachagua ni mwizi. Huoni jamaa anakutumia akili? Wakati Ruto alituahidi kwamba atapunguza ushuru, Ruto mwenyewe azunguka Kenya mzima, kila mahali akitaja kwa kinywa chake, si kinywa ya Gachagua, kinywa cha Ruto, akitamka ya kwamba yeye akijaliwa chaguliwa kama rais wa Kenya wa tano, atahakikisha bei ya petroli atapunguza chini. Ndugu yangu wa Kenya, wakati huo Uhuru Kenyatta Muigai mlevi, mlevi chakari, hivyo ndio alikuwa anaita babangu, mlevi chakari. Alikuwa tunanunua petroli kwa shilingi 159 wakati Uhuru Kenyatta akitoka kwenye madaraka. Leo hii tunanunua petroli shilingi 193. Nani muizi?
Ruto.
Nani muizi?
Ruto, Ruto, Ruto.
Nani muizi? Sasa huyu ndiye anakuambia Gachagua ni mwizi.
Eh, kwende.
Akati anakuibia kwa petroli.
Gachagua sio mwizi.
Alisema atapunguza, si kuongeza. Ruto, kama Gachagua aende nyumbani, unafaa utangulie.
Kabisa, aende sokoni.
Bwana, tusichanganyikiwe kama waliposhuru. Tusichanganyikiwe kama wapiga kura. Tusichanganyikiwe kama Wakenya. Tunasema yale Ruto alituahidi, si porojo. Tusitoke katika kwenye reli ambayo tunasukuma Ruto, sasa tunageuka Gachagua ndio agenda. My friend, the main agenda is William Ruto, rais wa Kenya, sio Gachagua.
Hawa.
Ruto is the main agenda. Mtu asikudanganye wala mtu asikuadai. Hakuna mahali Mheshimiwa Geoffrey Gachagua anaweka signature ya maendeleo. Never ever. Hakuna mahali katiba inatambua Gachagua kuweka signature. Sasa huyu anatutapeli, then anakuambia Gachagua ni mwizi.
Manailo.
Kama kuna mtu mwizi ambaye tunafaa kuuliza swali ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtu asikudanganye ndugu yangu. Wapi mahali Gachagua anaingia na hapa?
Hakuna.
Ni wapi mahali Gachagua anafaa kuweka signature ya maendeleo ya kujenga barabara? Wapi? Kwa katiba gani?
Hakuna.
Na kwa sheria gani? Wa Kenya, tusitoke kwa njia wakati Ruto anataka kupambaza. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, yenye si mlevi, yenye alivunja bus State House, wanakesha Monday to Monday, wanaomba Monday to Monday. Leo hii William Ruto ameuza airport, then akishauza anatafuta jisababu ya kuleta Gachagua impeachiwe wakati wanakula pesa ya Adani. Nani muizi ndugu yangu? Nani muizi? Wakati mtu anauza mali yenu, Nyinyi hamuoni, mnaona ya Gachagua. Tusikuwe kama nyani yenye haoni kundule.
Eh, hawa.
Ndugu yangu, kama kuna allegation inasemekana Gachagua ni mwizi, tunauliza kwa niaba ya Gachagua ya kwamba William Ruto awache kuchezea Wakenya. Sasa kuna Wakenya wanakufa kwa sababu mambo ya hawana bima ya matibabu. Kwa sababu gani? NHIF pesa wamekula, bidhaa wa NHIF imeuzwa, ndio pesa inanunuliwa wabunge kama malaya kwa bunge. Hiyo ndio pesa inanunuliwa mabunge. Wabunge 281 wote ni malaya kama ya Koinange.
Yes.
Wote ni malaya.
Wa Manyanja Road.
Kama kuna mbunge yake alipiga kura, huyu ni malaya.
Eh, hawa.
Hey!
Kabisa. Kabisa.
Si ni ukweli, ni ukweli.
Ndugu yangu, mbunge, kama unataka kujua huyu mbunge ni malaya, si baada ya kuleta hii bill katika kwenye bunge, baada ya kuleta bill,
Ah, oda gani?
Oda gani?
Wewe wacha
Tulia.
baada ya kuleta bill, baada ya kuleta bill katika kwenye bunge,
kana oda zako. Kana oda zake mdomo ya nasi. Yeye pia kuna mdomo.
Order, order, mimi ndio spika, hakuna maswali.
Kana oda yako bwana.
baada ya kuleta
Spika, mimi
Wewe.
bill katika kwenye bunge, swala ambalo tunauliza kesho yake, hii ilikuwa on Tuesday.
Nini ngani nyiso ji oda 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 mane? Mwalimu ni madharau mtaacha kwa hii bunge bwana. Madharau wache sana.
Thank you very much, Bwana Speaker. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Hatutaki maswali.
Wakati walileta hii barua ama hii mambo
2 minutes.
ya kutolewa Gachagua kwa ofisi, kesho yake on Wednesday hao malaya hawakukuja kwa bunge kwa sababu pesa haikukuwa.
We have to have some order.
Then mbunge anakuambia anakutetea. Then hao mwingine unasikia kijana ambaye kuna akili anakuambia babu alifanya makosa, makosa ya mama yako.
Malaya.
Eh, hawa.
Makosa ya mama yako.
But don't abuse members.
Babu ambaye kuna akili, akona cheti ya profesa aenda apige kura kwa sababu Gachagua aende nyumbani. Kwani are you mad?
We should have decorum.
Bwana, peleka English zako kwako bwana.
Are you mad?
Wachana huyu mwenzako. Abusing what?
Are you mad? Ndugu yangu wa Kenya, ndugu yangu wa Kenya, lazima tuweke mambo bayana.
Eh, mano huo.
Wenye anapiga kelele ataongea.
Lazima tuweke mambo jinsi ilivyo.
Wewe uongei hata leo. Uongo, uongo.
Tunataka kusema hivi.
Leo haongei.
Tunataka kusema hivi.
Stand here for us.
Jinsi mambo ilivyo, lazima tuweke mambo bayana ya kwamba wabunge 181, ninarudia, wanafanana na malaya Koinange.
Wakubwa sana.
Huwezi kuwa wakati kuna ile ajenda maalum kama saa hii. Enda angalie runinga yako uone jinsi wa mama wazee wanateseka juu ya matibabu. Kwa sababu gani? NHIF au malaya Koinange wawezi enda bunge kujadili masuala ya afya wa wananchi.
Hapo hapo hapo. Malaya hapo.
Then mtu anakuambia unakuja kutetea Ruto. Ruto is a one term president.
Hapo sasa.
Take, take.
Mtu asikudanganyi. My friend, tunaambia Ruto na marafiki yake. My friend, Ruto tunakuiba 2027 utajua kwamba kwa umbwa ni nje.
Sawa, malizia.
Hii Kenya mahali imefika ndugu yangu. Kama mjumbe, mbunge unalipo ushuru hawezi fanya matakwa yako, huyu mbunge anafaa kutumwa nyumbani. Muda sikudanganya ati mbunge anakutetea.
Atetea nani?
Hao ni fala. Wananunuliwa kama tatu kumi nyanya bondeka na Ruto. Bwana Spika, nikimalizia, haya ni mambo lazima tuweke wazi.
Mjukuu, malizia, malizia. Malizia.
Muda sikudanganya kwamba unakuja hapa Gachagua ati mada ni Gachagua. Uliza mbunge wako. Na uliza mimi shida yangu ni Ruto, sio Gachagua. Gachagua hana makosa. Maendeleo kikosekana ni Ruto. Huyu ndiye alituahidi. Huyu ndiye amekula NHIF. Ameuza Jomo Kenyatta. Ameuza Ketraco. Then wewe bado unakuja Ruto, Ruto, Ruto haendi. Are you normal? Ama you mad?
Pampepa, pampepa
Stupid person.
My friend, akili inakusaidia.
iko kwa tumbo.
Wakati jamaa ameuza Ketraco, inamaanisha come 2025 token hakuna, hatutakuwa na token ya 50.
Hakuna, ni 200.
Hatutakuwa na token ya 100. Token itaanza 150 kuenda mbele. Are you normal? Wewe uko na hiyo 150. Alafu mtu anakubalia Ruto haendi. Ruto anaenda. Tuko na plan yoyote ya kupeleka Ruto nyumbani. Without vita. Ruto tunampeleka kama Ruto, si kama jamii, kama William Samoei Arap Ruto, kama Ruto personal.
Akiiba tunasafirisha Tanzania.
Hivyo hivyo, aende tafuta mali nyingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hapo hapo.